NSSF mwenye magorofa mengi pale Kijichi kutenga baadhi ya magorofa ayapeleke IFM ili wanachuo waweze kupanga kwa urahisi kwenye magorofa na kuachana na bei hiyo isiyopangishika, kuweka bei ya soko itakayowezesha wanafunzi, wananchi, wafanyabiashara kwenda au kununua au kupanga, lakini atenge magorofa kadhaa, na nimemuonyesha nataka magorofa haya yawe ni mabweni ya IFM. Na kwa bahati nzuri mkurugenzi wa NSSF nilikuwa sijui, nimemkuta kwenye foleni hapo, kumbe naye ni mjumbe wa baraza la IFM. Kwa hiyo nimemwagiza yeye mkurugenzi wa National Housing na Mwananchi Housing wawasiliane na vyuo vyote vya hapa jijini Dar es Salaam, IFM, DSA, DUCE na chuo gani kingine? Chochote. Wanafunzi wengi wanahangaika, hakuna mabweni kule, wanahangaika, lakini nyumba ziko pale zimejaa zaidi ya maelfu, na kuna magorofa pale yenye hadhi ya kukaa na wanafunzi wa vyuo vikuu wakiwemo na nyinyi IFM. Wameniambia mpaka Jumatatu watanipa bei mpya, hata kama ni chini, nataka tu iwe chini ya ile kubwa ambayo haipangishiki, ili nyie muweze kupanga pale na mje hapa chuoni. Na nimewaagiza wakuu wa wilaya ya Kinondoni na Temeke mabasi yao yote kwenye wilaya zao waanze kuyapanga mabasi yatakayoanzisha safari kutoka hapo kwenye magorofa kuja feri na kwenda kwenye gorofa, yapate vibali vya SUMATRA au LATRA kwa sasa vinavyofanya safari feri magorofani, feri magorofani wakati wote, ili kuwawezesha wasomi kwenda shuleni kwa wakati. Tumejenga barabara nzuri ya lami inakwenda mpaka magorofani, na barabara hiyo tumeweka taa mpaka magorofani. Ni maeneo mazuri kukaliwa na nyie wasomi. Kwa hiyo mkurugenzi wa NSSF, pita IFM, weka utaratibu, nenda DUCE, nenda DSA, jua ni wanachuo wangapi wana mahitaji huko. Wale wote wanaokuja kujiunga vyuoni hawana makazi, lakini angalau kale kabomu ana fedha ya kulipia makazi, gorofa ziko pale. Kwa hiyo baada ya kusema haya, naamini tatizo hili kwa Dar es Salaam tutakuwa tumeanza kulipunguza kwa kiasi kikubwa. Nyumba zipo zinaharibika, hazikaliwi na mtu. Nimekuta popo wanapishana, mwingine anakwenda huku, mwingine anakimbilia huku. Nyumba nzuri zenye hadhi ya kukaliwa na wasomi kama nyinyi. Na kwa kuwa nyumba ni nyingi, basi mkurugenzi, mtangaze kwa mwananchi yoyote anayetaka kwenda kupanga, anayetaka kununua kwa mpango wenu wa kuuza kwa bei hiyo mpya ya soko, ili Watanzania waweze kununua nyumba zao waweze kuishi hapa. Ni site nzuri, panapendeza, na serikali kama tulivyosema, tumejenga barabara nzuri ya lami imeenda pale na maji pale yapo, nimekuta wanaweka umeme, kila kitu kipo. Nenda msome pale, mtulie. Kwa hiyo nadhani hili tutakuwa tumeshafika hatua nzuri. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwajulisha wanafunzi wote na wahadhiri wa vyuo vikuu vya elimu ya juu vilivyopo mkoani Dar es Salaam kuhusu fursa ya kupata nyumba na vyumba vya kupangisha katika miradi ya NSSF, NHSF na Watumishi Housing ili iweze kuwafikisha kwenye dunia ambayo mnaitarajia. Na ili kufanikiwa jambo hili, nashauriwa viongozi wa taasisi ya elimu ya juu mkoani Dar es Salaam sasa kukutana na watendaji wetu wa NSSF, National Housing na Watumishi Housing ili kuandaa mazingira mazuri ya wanafunzi wetu ambao wanahitaji kuishi hapa. Swala hili la kuboresha usafiri wa wanafunzi wananchi, hili nimeshatoa maelekezo kwa mkuu wa wilaya kama nilivyosema. Na baada ya kusema haya, naona muda sasa wa Wengi wanasubiri kupata hati, vyeti vyao, na mimi nihitimishe hotuba yangu kwa kwanza kurudia tena kuwapongeza wasomi wote kwa kufikia hatua ambayo leo mmeifikia.